Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online. Lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.
Niko mzima kwa neema ya Mungu, naendelea kuchapa kazi, nazunguka kwenye mikutano. Naamini ODC yangu itakuwa ni nzuri sana. Tutaendelea kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo. Hii barabara naijua changamoto yake, lakini Abdulkadir anaijua changamoto yake, Maro anajua changamoto yake, kwa sababu ni barabara ambayo inakwenda kuunganisha mitaa miwili, na kwa kuwa tayari tulishalianzisha, sina mashaka tutaendelea kujenga barabara hii mpaka ikamilike. Na nyewe wenyewe ni mashahidi. Mheshimiwa mbunge wetu naomba nimshukuru sana, alituletea mifuko 210 kwa ajili ya barabara hii. Lakini mnajua hata mimi diwani wenu nilileta mchango wangu kwenye barabara hii. Lakini naomba niwashukuru tena kwa mara nyingine wananchi ambao mlitoa michango yenu kwa sababu mnapenda maendeleo. Naombeni tuendelee kushirikiana, mtupe ushirikiano sisi kama viongozi wenu, tuendelee kutekeleza miradi ya maendeleo. Mwisho naomba tarehe 27 kila Mtanzania aliyejiandikisha, kila mwana Nyakabungo na mwana SDA, kila aliyejiandikisha ajitokeze kwa ajili ya kwenda kupiga kura. Ndugu zangu, uchaguzi ni namba. Na leo naomba niseme, mikutano yangu yote nitakayopita hutasikia nazungumzia mtu kumtukana.
Na sio kufuta kwa nguvu. Mimi nakaa na vijana wetu, mniachie kazi hiyo, mniachie. Ofisi ni ya kwetu, tunayo, ni ya kwetu. Watu nyime ni haraka wafanye nini, lakini ofisi ni ya kwetu. Mwaka wa uishi 2025 mnipe kura muone wajumbe wangu ninao washauri hapa. Wazee mmewaona nyinyi wenyewe. Alliance wananiunga mkono. Bukubuku za kila mwezi za nini? Tuzitoe miezi michache, lakini mwaka mmoja tu tumepata hiyo ofisi ni ya kwetu. Amina sana. Sisi oye. Mwenyewe sio binadamu, sikukaa nao. Tukakubaliana, bwana, mimi nataka hivi, tuheshimiane hivi, na wakakubali, tunaishi salama. Nani ananigwa saizi? Akinigwa ni bahati mbaya. Kwenye usalama tuna asilimia 85, lakini 15 ni zile za wapita njia ambao hatujawajua vizuri, lakini wenzangu wale niliokaa nao watatusababishia hata 15 zile zinaisha, tunalala milango wazi. Ndugu zangu, nataka wakati mimi naomba uwenyekiti, tulikuwa tunabakwa, watoto wetu wanabakwa, wanaingiliwa. Nikapata uchungu, nikasema hapana. Niliwaahidi kwamba mimi nitatoa uhalifu na wahalifu na nitafika popote. Nilifika, sikufika? Fika. Kwa nini mnaniita Nelson Mandela? Kwa sababu nimefia huu mtaa. Jamani, hem, tuwe makini sana. Maendeleo tutapata, na tungekuwa hatujapata mngesema hapana, utatufanyia nini? Mimi najua hakuna kuniuliza utatufanyia nini. Tuna tatizo moja la changamoto ya mabomba ya maji taka. Ina maana mipango inaendelea, sio kwamba hatujapata wasanifu, tumeshawapata. Mipango inaendelea, inaendelea. Mipango ya serikali sio ya leo na kesho. Unajua Tanzania tumeshazoea hapo hapo upewe. Hapana, ni mipango. Ukiona barabara zinatengenezwa, zinapumuliwa, ni mipango miji iliyoachwa hata na Nyerere, lakini hao wanatekeleza ile ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo naomba tuvumilie kwa hilo. Tuna changamoto ya uchafu. Tumeshajiandaa kuomba dasibini la taka, tumeshapata sehemu ya kuweka ili tuwe tunatumia taka zetu, tuache kusumbuliwa na wenzetu jirani zetu ambao ndio walinzi wetu. Kila siku wanasema takataka takataka, tutaingia mtaani. Nawaambia wazee tusameni. Hata juzi wamenipigia simu, nikawaambia wazee, mimi sio kiongozi, lakini naenda kufikisha huo ujumbe. Nafikiri baadhi niliwafikishia, lakini tukasema tunajitahidi kutafuta dasibini tuwe tunarusha taka.
Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online. Lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.